Ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, na kama nilivyowaambieni tumebomoa jengo ambalo lilijengwa mwaka 1900 karibu 34. Na jengo hili mnaloliona sasa ni miezi michache sana tangu tumepokea fedha ya awali. Na fedha ambayo tumeipokea kwa awali ni bilioni 2 na milioni 100, ambayo tunakusudia kujenga floor 5, na ambazo floor 5 hizo, hiyo bilioni 2 na milioni 100 zitamaliza kwa maana ya ile structure yote. Kitakachokuwa kimebaki, itakuwa imebaki kuanza shughuli za finishing, kwa maana ya mambo ya umeme, mambo ya maji, mambo ya lipu, mambo ya rangi, mambo ya bati, upauaji kwa upana wake na kadhalika na kadhalika, pamoja na mambo ya milango na vitu vingine vya namna hiyo, na mwisho furniture. Jengo hili mkataba wake ilikuwa ni kama miezi 15, kwa maana kwamba fedha zikiflow vizuri tunalikamilisha ndani ya miezi hiyo 15. Sasa hivi mmekwisha ona hapa jinsi ilivyo katika hali ya kawaida, maana yake tuko kwenye asilimia nzuri, na hizi asilimia maana yake wataalamu sasa watakuja kuzitaja vizuri kwamba tukijenga ule msingi peke yake ni asilimia ngapi, tukitoka kwanza kwenye first floor ni asilimia ngapi. Sasa hapa mnaona tumekwisha anza kupiga nguzo kwa ajili ya second floor, kwa maana kwamba hii floor sasa inayofuata tumekwisha toka ground floor, tuko sasa kwenye first floor, tunakwenda kwenye second floor, tutaendelea vile vile kwenda juu zaidi. Lakini fedha hizi hazijatolewa juzi, wala hazijatolewa mwaka jana, wala hazijatolewa mwaka wala hazijatolewa kimiujiza. Zimeletwa na Daktari John Pombe Magufuli ambaye amedhamiria kuifanya Mbeya kuwa kama ardhi nzuri ya kuvutia baada ya kudharaulika kwa miaka mingi sana. Mkuu wa mkoa alikuwa anakaa kwenye ofisi ambayo tofali ni mbichi, ikinyesha mvua jumba lina crack. Yaani nilikuwa naishi kama vile naishi sijui kijiji gani. Lakini baada ya kumueleza rais huyu akatoa fedha ambazo ni bilioni 2 na milioni 100, lakini zitaendelea kuja kulingana na kazi inayoendelea hapa. Na mtakumbuka Mbeya hii sio jengo hili tu linalojengwa. Kuna mabweni pale Musti yanajengwa, kuna library pale Musti inajengwa, kuna ujenzi unaendelea pale chuo cha TIA, kuna ujenzi wa barabara unaendelea, kuna ujenzi wa hospitali yetu ya kanda hapa ya kina mama inaendelea, itakayogharimu chini ya bilioni 9 inaendelea. Lakini vile vile kuna ujenzi wa vitu vingine vya msingi kama vile ukienda kwenye wilaya zingine one stop, kile kituo cha pamoja cha forodha pale katika wilaya ya Kyela, ukienda kule Rungwe, ukienda kule Chunya, kuna mabarabara yanajengwa. Hiki najaribisha kuwaonesha sehemu ndogo sana ambayo mimi mkuu wa mkoa natakiwa kuishi hapa na mkuu mwingine wa mkoa atakayekuja anatakiwa kuishi hapa, kwamba mkuu wetu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli anafanya nini na amekusudia kufanya nini. Kiofisi kikiwa kibovu, mkoa wa Mbeya wote unaharibika kwenye taswira yake, lakini ofisi ikiwa super kama hii tunayoijenga hapa, itakuwa ni super sana na itakuwa ni ofisi ya mfano bora ambayo sidhani kama iko mahali pengine popote, labda sijui kwenye nchi zingine ambazo sijawahi kufika, lakini kwa hapa kwetu hapa nyanda za juu hizi kusini na hata sehemu zingine hakutakuwa kuna ofisi ya namna hii. Hii itakuwa ni ofisi ya mfano.